Lakini kwenye ibada hatukuoni.
Nakujaga mara moja moja tu.
Ah, mara moja moja mtumishi.
Kumbe usio unakuja mara moja moja.
Mungu angekuwa anakubariki mara moja moja, natakiwa uhudhurie kila siku.
Mungu wetu Baba Yesu, tunasema asante kwa zako, tunasema asante kwa zako Baba, tunakuja mbele zako, naomba mwangalie mtumishi wako, mtumishi wako Mungu kamsaidie wako, Mungu Baba, tumia kinyume na ile nguvu ya shetani, nguvu za giza.
Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakuadhimisha mikononi mwako Jehova, tunaamini lazima tunamtesa mtumishi wako Jehova Mungu. Tunaomba tusaidie mwanao katika
Tumesali, lakini wakati tunasali kuna kitu kama nimeonyeshwa. Kuna mtu wako wa karibu sana ambaye anakufanyia vitu vibaya.
Ni mtu wangu wa karibu. Ndio huyo hapa.
Ndugu Meki, nilikuwa napenda leo tusome kifungu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, na inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Ili kusudi uone ufalme wa mbinguni, lazima kwamba kwanza wewe mwenyewe ujitakase, uwe na roho, moyo wako uwe safi, ujihakikishe unafuta dhambi zako zote, unatubu dhambi zako zote, ili kusudi uweze kwenda kufika kwenye ufalme wa mbingu. Huwezi kuingia kwenye ufalme wa mbingu ikiwa una dhambi ambazo zinakuandama, kuna matendo maovu uliyofanya huko nyuma, na kuwa huwezi kuona ufalme wa nani? Wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Ndio. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana na tufahamu sisi ingali bado tuko hai, bado hatujafikia wakati wa mauti. Sawa.
Kweli nimeacha siku hizi hizo vitu sizitumia sasa hivi.
Kusali ni muhimu sana, kusali ni muhimu.
Sasa hivi nimeacha, siendi tena kwa wale maganga. Maana walinitesa sana, si unajua kipindi kile. Walinitesa sana. Kwa hiyo sasa hivi
Hiyo wakati hiyo ni cha muhimu je ni kusali, kufanya maombi.
Yaani jirani.
Ndio.
Yaani tangia nianze kusali kwenda kanisani sipati tena shida usiku. Sasa hivi nalala vizuri na mpaka naamka vizuri.
Sawa.
Hamna usumbufu. Nadhani yale madawa yule rafiki yangu alikuwa ananipa. Sijajua yaani ndio alikuwa ananisababishia hivi, lakini tangia niache sasa hivi sijisikii vibaya tena.
Na kweli ulikuwa unafanya jambo jema kabla hujalala usiku ulipokuwa unasali. Ni ushauri mzuri ambao tulipewa na ndugu zetu kina Alice pamoja na Helen.
Acha tu. Siku ile nimeombewa kwanza. Siku ile nimeombewa nadhani yani kila kitu ndo kilitoka. Sababu nilijisikia kwanza niko huru kabisa. Nashukuru sana jirani.
Hamna shida.
Na habari nyingine vipi?
Au mengine safi tu biashara.
Ah, poa poa.
Beki. Mbona nakuja sasa hivi? Nakuja sasa hivi. Bali jirani.
Nzuri vipi?
Yule mpendwa.
Mpendo? Mpendo naye umeanza lini?
Yule amenitoa mbali sana. Maana yaani juzi walikuja marafiki zangu wakanifanyia maombi, yani yale matatizo yaliokuwa yananipata yote huwezi amini yaliisha yote. Kwa sasa hivi yani sipati matatizo yoyote.
Kwa hiyo dawa ndio maana umeamua kuziacha.
Ile dawa nimeacha. Kwanza wao ndio wameniambia niache kwa sababu ile dawa na yani nadhani hata ilikuwa yani sijajua kwani, lakini waliponiombea tatizo lilivyoisha na dawa nikaacha. Sasa ile dawa tulikuwa umeniambia nitumie kwa sababu ya tatizo.
Ah, safi.
Niambie sasa, tulikuwa tunaendelea au?
Ah, ni wewe. Sasa hivi unaenda wapi kwanza?
Sasa hivi nilikuwa na ratiba kutoka kwa simu kwenda mara moja, lakini sio haina ulazima sana. Sasa tukiendelea tu na kusoma Biblia kama inawezekana.
Eh, tuendelee tu vifungu ambavyo unavijua nani
Maana tulikuwa tunapitia Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza, mstari wa 8. Lakini kuna vifungu ambavyo vinahusiana na hiyo huo mstari. Hapo tukipitia hivyo tuangalie na kwa vipi, sawa? Siwezi jirani.
Mandota, Mandota, muda tuliokupa umekwisha sasa. Tulikupa siku za ziada kufanya kazi, umeshindwa kufanikisha.
Nisameheni wakuu.
Hapana, hapana, siku tulizokupa zimetosha kabisa, lakini umeshindwa kufanya kazi.
Naomba mnisamehe.
Lazima wazibiwe, lazima wazibiwe, lazima tukuadhibu. Umekiuka misingi ya mizimu, lazima tukuadhibu, lazima uwajibike, lazima tukutie adhabu.
Innocent, vipi? Innocent, kuna nini ndugu yangu? Oh my God. Kuna nini Innocent? Jesus. Meki! We Meki! We Meki! Hebu njoo mara moja, kuna tatizo hapa.
Ah, nakuja, nakuja.
Haraka. Oh my God, Jesus. Ah. Mwenyezi Mungu.
Vipi imekwaje?
Sielewi tatizo ni nini?
Tunafanyaje?
Inabidi tufanye maombi. Inabidi tufanye maombi.
Ah. Basi tumuombee.
Tumuombee.
Ee Mwenyezi Mungu Baba,
Jina la Yesu Kristo.
Kristo, namweka mbele zako ndugu yangu jirani yako mpendwa, ukapate kumponya na matatizo yanayomkumba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Toka! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Enyi pepo wachafu, enyi malaika waovu mnaomwandama mtu huyu, mwachie! Moto! Moto! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwachie! Mwachie! Ino.
Innocent.
Innocent. Ino.
Amka.
Umekombolewa, umekombolewa.
Amka, umeshaponywa.
Bwana Yesu Kristo ni mweza wa yote. Tumweke taratibu, taratibu, subiri.
Unajisikiaje?
Sasa nini?
Innocent, nini tatizo? Jirani, utakuwa na tatizo gani?
Hata mimi bado sijaelewa.
Au unaumwa?
Shida ni nini?
Jirani. Mimi naomba unisamehe ndugu yangu.
Una tatizo gani?
Kuna shida gani kwani Innocent?
Ndugu yangu. Haya mambo yote yanayotokea humu ndani ni mimi ambaye nilikuwa nasababisha.
Naomba leo hii nimpokee huyu Yesu.
Innocent rafiki yangu wewe unanifanyia kumbe ndio wewe unanifanyaga hivyo.
Nisamehe ndugu yangu. Nisamehe. Hii mizimu nilipewa na bibi yangu. Nilikataa ile. Ila nililazimishwa. Nisamehe kwa kukuchafulia.
Nimekusamehe na pia hata mbinguni umesamehewa. Nimekusamehe mimi binafsi, nimekusamehe.
Mimi sina
Nimekusamehe duniani pia mbinguni nimesamehewa.
Sina madeni kwa sababu umeshatubu na kuna nini kuokoka na umekiri mwenyewe. Sina kusamehe.
Taken away, yeah. Made my life so beautiful. My beautifier. Taking away the shame. Taking away. Made me just like you. My beautifier. You have taken away, made my life so beautiful. My beautiful.
Medi Kitendawili, Dr. Rama, Wapi Mama Lili, Kalama. Wastaarabu wa makumbusho, nasemaje?